Itazidi kuadhirika.
Bila shaka nataka tusikie hisia za Wakenya pale nje, wao wanasema nini, ili tukiendelea na mjadala huu pia tuweze kujua nao wanahisi vipi kuhusiana na hilo. Hebu tusikilize.
Eneo bunge la Mogotio, na niko na akina mama hapa ambao wanaweza wakatueleza iwapo uchumi uko hali gani katika eneo hili na katika nyumbani mwao. Tueleze, tukianza na jina lako, tueleze hali ya uchumi kwako iko vipi, imeimarika ama bado?
Okay, majina naitwa Chematian Lucy. Uchumi kweli kulingana na hizo miaka zingine ama siku ya uhuru, uchumi ilikuwa mbaya, na kwa sasa hata sukari vile ilikuwa mpaka 250, na ukiona wakati huu kweli tunasema uchumi sio mbaya, iko katikati, but tunashukuru Mungu kwa sababu unaona hata sukari vile imeshuka, inakuja inashukanga inakuja mpaka 150 saa hii kwa sasa. Unga ni 100. Tunaona uchumi sio mbaya. Mungu akitujalia, labda tuseme next year pengine ama this year, juu bado ni new year, huenda katikati hivi vile itaweza uchumi itakuwa sawa kulingana na vile mi naona na kulingana na kazi ama kulingana na serikali hii yetu tunaona at least tunaona watu kama juzi tunaona walimu wameajiriwa, unaona ni kama hii serikali itatupeleka pahali pazuri. Wacha tuwapee hata hii mwaka mbili ambaye tuko iko mbele yetu, ni ndio tuone kama uchumi inaelekea itakuwa sawa ama itakuwa sawa, but tunasema ni sawa kwa sasa. Kwa shida ambayo sisi wengine ambayo tunayo kama kazini hapa, tunasema kweli kwa sisi uchumi ndio ni mbaya, lakini si mbaya sana, wageni wako. Sisi tunategemea wageni na wageni kwa sasa sijui ni kama ni kaunti wa advertise kazi Baringo ama ni nini. Sasa ndio tukitaka sema uchumi ni mzuri, tunaona ni mbaya kwa sababu hatuna wageni na tunategemea wageni. Kama tungekuwa na wageni tungekuwa na la kusifu sasa, tuseme uchumi ni mzuri. Kwa hivyo tunashukuru Mungu, wacha Mungu atujalie na aendelee hivyo, president wetu aendelee hivyo. Tunatakia kila la heri, aendelee hivyo na ndio uchumi kuje kabisa mpaka tu ifike mahali inatakikana na wananchi.
Shukran sana. Niweze kuongea na mama mwenzangu hapa aweze kutueleza pengine swala la ile ushuru ambao Wakenya wanakatwa, sijui kama imewaathiri hapa mashinani ama ni wale tu ambao wako kazini katika maofisi tofauti, na hali ya uchumi hata kwako nyumbani iko namna gani?
Kabla tukiongea kuhusu ushuru, kwa sababu serikali pia wanategemea ushuru kwa wananchi, wanabiashara, ndio waweze kuendeleza nchi. Sa ushuru ni kitu ya lazima wakati tunapofanya biashara. So hakuna ushuru ambao umepandishwa.
Bila shaka tutarudi Mogotio kusikia akina mama wengineo pia wana yapi ambayo ya kunena kuhusiana na masuala.